Nataka nikwambie kitu kimoja, maisha ni safari. Maana yake nini? Kuna mambo mengi yanakuwa yanabadilika badilika ndani ya safari hiyo ya maisha. Naweza kumzungumzia kwa mfano tu mzuri Shilole, Shishi Baby. Alikuwa ni mwigizaji wa filamu mzuri, lakini baadaye akabadilika kidogo, akaingia kwenye kuimba, akafanya vizuri pia. Snura Mushi pia naye alikuwa anaigiza, baadaye akaingia kwenye uimbaji akafanya vizuri. Licha yao pia unaweza kuzungumzia mtu kama Professor J, Jongwe mwenyewe ni watu ambao pia walikuwa na rap, lakini baadaye wakashift wakaingia kwenye siasa, wameingia bungeni wanafanya vizuri. Sasa leo tunaye mwingine mkali, star wa Bongo Movie, anaitwa Kimlola. Kuna mengi zaidi ya kuzungumza naye tukaweza kumjua kiundani zaidi. Jamaa ana historia nzuri, ashafanya filamu nyingi zaidi, na kwa kumbukumbu nzuri utaweza kumsikia na mambo mengi zaidi ya kuyaongelea, na kwa sasa anafanya nini mbali na filamu. Kwa vyote hivyo utaweza kuvijua. Anaitwa Kimlola, mimi naitwa Wakshua. Karibu sana. Yeah, tuko na Kimlola, vipi?
I say fresh ni aje?
Safi kabisa.
Bwana atukuzwe.
Amin, amin.
Uishi milele.
Amin. Eh bana, ukishasikia maneno hayo ya Bwana atukuzwe, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna upako ndani yetu hapa.
Yeah, of course, maanake Biblia inasema kwamba mkusanyikapo wawili na watatu na kulitilia jina langu basi jua ni katikati yenu. Na imani ya kwamba Jehova yu mahali hapa.
Okay. Hebu naomba kwamba utukumbushe kwa wale watazamaji, Kimlola kafanya kazi zipi kwa kumbukumbu yako ambazo zimekutengenezea jina zaidi?
Yeah, of course kwenye Tanzania movie industry au kwenye ukanda wa tasnia ya filamu nafahamika sana kwa jina la Nelly. Kimlola ndio jina langu halisi, lakini jina la Nelly ndio jina langu halisi. Da, jina langu la movie, lakini jina langu halisi ni Kimlola. Movie nyingi ambazo nimefanya, nakumbuka movie yangu ya kwanza ambayo nilifanya na Marehemu Kanumba, ilikuwa na mimi Kanumba Lulu, ilikuwa inaitwa Ripe of Tears. Hiyo Ripe of Tears ilikuwa iko chini ya kampuni ya Game Fest Quality Tanzania Limited, ambayo pia ilidirectiwa na director mmoja mkubwa sana from Lagos, Nigeria, anaitwa Olufemi Ogudegbe. Na ndio movie yangu ya kwanza kabisa ambayo ilini introduce kwenye Tanzania movie industry. Baadaye mpaka Kanumba kukubali kipaji changu mpaka kuendelea kufanya movie. Tukafanya movie nyingi, kuna Hero of the Church, kuna Hero of the Church, kuna The Devil Kingdom. Movie yangu ya mwisho kufanya na Kanumba ilikuwa inaitwa The Devil Kingdom. Kuna Because of You, Deception. Yeah. Hizo ndio movie ambazo nilifanya ambazo ziliniintroduce sana kwa watu mpaka kufikia kipindi mpaka kuaminika kwa wasanii wengine kunipa kazi zao niweze kufanya.
Hebu tuambie utofauti wa ulivyokuwa unafanya movie kipindi hicho na sasa hivi uko wapi? Maana naona kama kuna vitu fulani haviko sawa.
Yeah, utofauti upo kwa sababu kipindi kile nakumbuka nilikuwa nafanya movie peke yake, lakini for this time maana yake mimi ni mjasiriamali sasa hivi, alafu pia ninafanya na ni mjasiriamali, alafu pia ninafanya na gospel, alafu pia ninahubiri. Kwa hiyo ninamhubiri Kristo kupitia injili ya mtaa, maanisha ni mwinjilisti. Alafu pia mimi ni mwimbaji solo artist wa nyimbo za injili, siimbi na kwaya, naimba mimi mwenyewe. Alafu pia ni mjasiriamali, tunahusika na real estate, we deal with the properties.
Hivyo ndio vitu ambavyo anavifanya Nelly aka Kimlola kwa sasa. Labda nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu watu walikufahamu enzi hizo ukiwa unafanya kazi na marehemu Kanumba na zilikuwa kazi moja kubwa sana.
Yes.
Lakini Kimlola au Nelly alisheki wapi baada ya Kanumba kupotea, na yeye tunaona kabisa kama ule mwendelezo mzuri haukuwepo tena?
Naweza nikasema kwamba sijasheki au naweza nikasema nimesheki, lakini Kanumba, tukubali twende mbele turudi nyuma, alikuwa ni mtu ambaye alifanya Tanzania movie industry kuweza ku grow up, yani kukua. Kwa hiyo ni kwamba kupitia kazi ambazo nilizokuwa nafanya naye nilipokuwa naye baada ya kuwa amefariki, maanake yeye alikuwa ametupa connection kujuana mpaka kina Ramseno, kina Olufemi Ogudegbe, kina Mercy Johnson, kina Nkirus. Sawa. Kuto kuwepo kwake ni tofauti na sasa hivi kwa sababu tayari I don't have that connection hata kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Yeah, kuna utofauti mkubwa. Hata movies ambazo nimefanya na watu wengine hazija trend vizuri kama ambazo nilikuwa nafanya na yeye mwenyewe.
Okay. Labda tutaka kufahamu sasa kiundani zaidi, Kimlola au Nelly alikuwa anafanya movie, nasikia sasa hivi umetudokeza kwamba unafanya na gospel.
Yes.
Ilikuwaje ukaamua kuona kwamba sawa anafanya movie lakini ngoja niingie kwenye gospel? Hilo wazo lilianzia wapi?
In such ni story ndefu sana, ambapo nikisema kwamba kwa sababu mwanzoni kabisa mimi nilikuwa ni Muislamu na babangu mimi ni Muislamu, ndio maana naitwa Kimlola Ahmadi Ali Saleh Kimlola. Na babangu mimi ni Muislamu, swala tano mpaka leo yuko Dodoma pale, ni Muislamu. Lakini mimi mwenyewe ni kwamba nilijua kweli. Biblia inasema kwamba ukiijua kweli na kweli inakuweka huru. Nilipoijua kweli, maana Biblia kusema vizuri inasema kweli ni Kristo. Sawa. Kweli ni neno. Sawa. Kweli ni neno, neno ni Kristo. Nilipokuja kuijua kweli, nikaamua niishi kweli. Sasa Kristo yeye hakuja kwa ajili ya watakatifu. Kristo alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Baada ya kuijua kweli nikasema kweli inayoishi ndani yangu, maana Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu langu la kuweka makao. Kama Kristo yuko ndani yangu, nitafanya nini ili na mimi niweze kumhubiri Kristo, ili watu waliopotea waweze kuijua kweli, kama Kristo alivyokuwa alivyotoka kule mbinguni kwa ajili ya kuja kuokoa kilichopotea. Sasa na mimi nikaanza kufanya uinjilisti, lakini kupitia njia ya uimbaji sambamba na injili ya kuihubiri kweli mtaani.
Basi hebu tofautishie Kimlola anayefanya movie na Kimlola anayefanya injili na uhubiri, utofauti wao uko wapi?
Of course Kimlola wa kwanza alikuwa ni muigizaji tu. Nilikaa chini nikafikiri, na Kimlola sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. So there is a biggest difference. Hapo kuna utofauti mkubwa. Na nilikaa chini nikafikiri for mindset, for thinking my capacity. Nikasema sasa kama mimi nimekuwa mtakatifu au nimekuwa mtumishi au ninamhubiri Kristo au naihubiri kweli, sasa ni lazima nibadilike na mhubiri kweli kwa njia ipi? Ikabidi sasa Kimlola yule wa kutoka kwenye uigizaji nikaanza kumhubiri Kristo kwa kupitia njia ya uimbaji na njia ya uigizaji. Kwa sababu gani? Nilifikiria sana, nikasema ya kwamba kumbe mimi hapa duniani sijakuja kufanya vitu fake fake, kwa sababu unaposema mwigizaji, mwigizaji anafanya kitu ambacho that is not a reality, anaigiza kitu. Nikasema
Lakini ngoja, Kimlola afanyi reality, anaigiza, si ndio?
Yes.
Lakini yes, inakuwa ina negotiate kabisa na jamii, kwamba anakuwa ana represent vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii ili kuonyesha vitu ambavyo jamii zingine haifahamu.
Naomba niseme kitu kimoja. Kupitia uigizaji, uigizaji ni sehemu ya kutoa elimu kwenye jamii ya kwamba there is 1 2 3 4 ambayo mtu mwingine hajui ili aweze kujua, sambamba na kuelimisha jamii. Lakini ni kwamba tukitafuta maana halisi ya kuigiza, that is not a reality. That's why unaigiza. Kama unafanya ni kitu ambacho ni reality, ni chenyewe husika, maanake that is a reality, not acting. Yani usio uigizaji. So kwa hiyo nikawa nimeona ya kwamba kumbe mimi Mungu hajaniumba nije duniani hapa kuja kuwa muigizaji. Mungu ameniumba nije duniani kufanya vitu ambavyo ni reality.
Kwani ngoja, unapokuwa unaigiza baada ya kutoka front of camera, si kuna maisha ambayo yanaendelea kawaida?
Let me ask you this question. Nikuulize swali moja ambalo la msingi. Kwa mfano nafikiri hata maswali nimekuwa nikutana nayo, nakuuliza wewe. Kwa mfano mimi nacheza na mwanamke, tupo kwenye kitanda, naigiza kama mume wake. Kuna sina ambayo inatakiwa tufanye mapenzi. Unafikiri tunaweza kuwa tunafanya kweli?
Sijui.
Hatufanyi kweli kwa sababu tunaigiza. Ukifanya kweli maana yake sio kuigiza, maana yake pale that is a reality. Kwa hiyo kuna utofauti hapo tujue.
Kwa hiyo unataka kutuambia nini?
Ya, nachotaka kusema sasa hivi ni kwamba mimi nafanya vitu vya ukweli, sio vya kuigiza. Japokuwa kuna series na kuna baadhi ya movie ambazo watu wameniomba nifanye na nimekubali kufanya kwa sababu nilijaribu kumtafakari Mungu sana kwa marefu na mapana. Nilivyomtafakari Mungu kwa marefu na mapana, nikawa nimekuja kugundua kwamba kumbe na Mungu naye ni msanii. Hivi unajua kama Mungu ni msanii?
Mimi sijui.
Yaani Mungu ni msanii namba moja kuliko wasanii wote.
Msanii wake uko wapi?
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu, kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inasema kwamba Mungu alimfinyanga mtu kwa mfano wake. Sasa unapozungumzia kitu kinachoitwa sanaa, maana yake unazungumzia kitu ambacho ni kama gurudumu au kama dubwasha fulani. Ukiingiza mkono ukitoa unatoa ufinyanzi, ukiingiza mkono ukitoa unatoa utangazaji, ukiingiza mkono ukitoa unatoa yani, kwa hiyo Mungu yeye akachagua awe msanii kupitia ufinyanzi.
Tulia wewe. Huyu ana maneno mengi sana, unajua eh?
Mimi nikachagua niwe muigizaji.
Tulia blaza, tulia. Tulia, tulia.
Sio maneno mengi.
Basi hebu tuambie, inawezekana sisi tunakuwa tuelewi kwamba ndani ya sanaa kuna nini kinaendelea, kwa sababu unavyotuambia yani vitu vinavyopita pita hivi kuna tulia tulia tulia, kuna vitu inabidi atuelezee bana. Hebu tuambie kuna siri gani kwenye sanaa ambayo jamii hatuifahamu au mashabiki wa movie?
Ya, siri of course ziko nyingi.
Siri ziko nyingi. Kuna vitu ambavyo si salama ambavyo vinafanyika mle vipo. Kwa mfano kama mimi nishaloga sana. Umeona, ili uwe star unaloga sana, unaenda kwa mganga ili jina lako liweze kushine.
Kwa hiyo kipaji hakipo yani.
Kipaji kinakuwepo, lakini kuna kitu
Sasa unaloga ili iweje kama kipaji kipo?
Narudia kusema ya kwamba sasa hivi nimeshaijua kweli, ambapo nilikuwa sasa sijaijua kweli. Lakini point iliyokuwepo ni kwamba kwa kipindi hicho kuna zile za kuaminishana, wewe mwanangu, twende kwa mganga fulani akikupa maziwa ukiogea, ukilo unapopita wewe mtamu kama maziwa mwanangu.
Wewe mtamu kama maziwa.
Alafu ukimaliza kuogea maziwa unapaka asali, unaelewa? Yaani hizo tulishafanya sana vurumai za hivyo. Ambapo sasa
Lakini si ziliwasaidia ndio maana mkang'aa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujamaa anavyozungumza na ukitafakari, enzi wao wana shine maziwa sana na asali. Sasa inawezekana wamepiga chini ndio maana unaona kama mambo hayaendi au tuseme nini?
naomba niongee kitu kimoja ambacho ni kizuri na ambacho kitakuwa faida kwa wengi. Kimlola yule na sasa hivi ni tofauti.
Ndiyo, ila si hatuelewi utofauti uko wapi.
Kuanzia baraka za kimungu. Nakumbuka kipindi kile na haso natoka Vingunguti kwa miguu ninakwenda Msasani kuigiza. Sina nauli. Mpaka na haso nakuja kukutana na kina Kanumba na nini na nini na nini. Ni tofauti na sasa hivi Kimlola anayemiliki viwanja, anamiliki nyumba, anamiliki gari, anamiliki pikipiki. Biblia
Inawezekana Kanumba ulimvutia kutokana na hayo mambo, au mlikuwa mnafanya wote pamoja na kina Kanumba kama groups ya kufanya zile movie zenu?
Ukimaanisha sasa nini? Hiyo swala la kusema kwamba tuweze kutoka au swala la
Yaani si kublashiana ili mng'ae, labda mlikuwa mnasaidizana bana Kanumba, labda unajua naye mambo yake alikuwa anafanya na nini. Unajua na unaelewa bro alivyotoka mambo mengi aliibuka. Sasa tunaweza tukaona ni kweli kumbe.
kwa jinsi ilivyo hakuna msanii hata mmoja, hata we mwenyewe hapo si mnatangaza na washikaji kina Miladi kina Note si mnatangaza kina nani, si ndio?
Ndio.
Lakini ni kwamba inafika sometimes mkikutana kwenye vikao mtakutana, mtajadili kwenye kikao, mkimaliza kila mtu anaondoka. Hata kama mtu alikuwa anaenda kuloga, hawezi akasema nilikuwa naenda kuloga au vipi au vipi. Yaani ukienda kupiga matunguli yako kipindi kile, unapiga matunguli yako alafu unakausha unasikiliza. Huwezi kumwambia mtu kwa sababu mtu atakuona mchawi.
Bana, nadhani utakuwa umeshajua nini kinaendelea, vitu vingine unajiongeza ongeza tu. Mambo ya maisha yaendelee. Basi hebu tuzungumzie swala zima la wewe kufanya, kwanza una album ngapi mpaka sasa hivi, usha introduce single ngapi?
Kwa sasa hivi sina album, nimesha introduce nyimbo mbili kwenye gospel. Nyimbo yangu ya kwanza nime introduce nyimbo yangu inaitwa Mungu ni Fundi. Nimeimba na mwanadada mmoja mwimbaji wa nyimbo za Injili, ana asili ya Kongo na Tanzania pa kutoka Iringa, anaitwa Deborah Kihanga. Alafu pia nimeintroduce nyimbo ya pili juzi. Hiyo ya kwanza inaitwa Mungu ni Fundi. Na ya pili nimefanya nyimbo moja inaitwa Yesu ni Mwema ambayo nimeimba kwa kumshirikisha dada yetu mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja na dada yetu mwingine anaitwa Tina Malego. Yes, kwa hiyo ndio nyimbo ambazo mbili nimeintroduce. For this time I don't have any album, lakini mwakani ndo na launch.
Tukifikiria kwamba labda kuingia kwenye gospel hivi ni njia fulani unayotafuta kutengeneza kipato, labda kuona huku mambo mengine hayaendi sawa, na kwa tunakosea au tuko sawa?
Hapana. Kwenye gospel nimeingia. Narudia kusema ya kwamba baada ya kuwa nimejua kweli, nijaribu kufikiria kwamba ninakutafakari. Nifanye nini? Nifanye nini ili nizidi kumtangaza Kristo? Ili nizidi kulihubiri neno la Mungu? Kwa sababu mwimbaji wa nyimbo za Injili ni Mlawi. Ni kama unavyoona mchungaji anahubiri Injili kupitia neno kwa kuhubiri. Mimi ni mhubiri nayehubiri Kristo au neno kupitia uimbaji.
Umemaliza.
Yes.
Sasa hebu tuambie maisha ya Kimlola sasa hivi, kwa mtu yeyote ambaye shabiki yako anakufahamu vizuri, labda hajui nini kinaendelea katika maisha yako. Kimlola sasa hivi anasimama vipi katika jamii? Jamii mtambue vipi? Hayupo anafanya sana movie au anaimba sana? Yaani nini kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha yako?
Yaani Kimlola sasa hivi ni mtumishi wa Mungu anayemhubiri Kristo kwa majira na wakati wote, ambaye amemkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu pia Kimlola pia anaigiza, ila sio kila sehemu ninaweza kuigiza. Kuna sehemu hata anaponiletea script nasema hii I can't do that, hii siwezi, hii siwezi kufanya.
Yaani unachagua sini. Kuna sini ambazo unaona hii sini.
Yes. Kwa sababu nafanya hivyo kwa ajili ya kuilinda shuhuda iliyo ndani yangu. Biblia inasema hivi, kila aliye na mwana akosi shuhuda.
Shuhuda ni nini? Shuhuda ni matendo na nafasi ya kimungu ndani yako. Nitakapocheza sehemu ambapo tayari hapana connection na uungu, ni rahisi sana kupoteza watu kwenye jamii. So nafanya kitu ambacho ni kizuri kwenye jamii kwa ajili ya kwamba watu wa accept kile ambacho nakifanya ili Mungu apate kujitukuza katika maisha yao. Kwa sababu wanadamu wengi wamekuwa na kule kufikiri kwao na kutumia akili zao za kawaida for thinking capacity. Lakini Biblia inasema kwamba kufikiri kwa mwanadamu kunapofika mwisho ndipo Mungu anapoanza yeye kwa ajili ya kujitwalia sifa na utukufu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 067.